Harmonize amechagua njia yake ya kuwa anaonyesha mapenzi yake kwa wapenzi wake. Amechagua magari aina ya Range kuwa ndiyo sehemu pekee ambayo yeye atakaba kwa wapenzi wake. Yaani akikupenda tu anakupiga na Range. Akikupenda tu anakupiga na Range. Sasa utafanyaje Harmonize akupende? Mimi sijui. Ila ndo hivyo, Harmonize akimpenda mtu bana lazima ampige na Range kwanza, alafu ndo tuelewane vizuri kwa umakini kabisa. Achana na wale wote waliopita nao, kwa sababu kipindi kile mwamba alikuwa hajajipata vizuri, ila kwa sasa hivi amejipata bana, na anachotaka sasa hivi ni kutoa Range kwa atayedate naye. Sasa unakumbuka juzi kati hapo alisema kuna mtoto wa mtu anamuona kama anaenda kuwa tajiri hivi, kama anataka ampe gari. Kipindi kile alikuwa anazungumzia Crown, lakini sasa hivi mwamba inaonekana kama anataka kuagiza gari kutoka nje ya nchi ili tu ampatie kipenzi cha moyo wake. Sasa ni nani huyo mwanamke mwenye bahati hiyo ya kupewa hiyo Range na Harmonize? Bado hajamweka wazi, au pengine ananunua Range aiweke ndani alafu ndo atakuja kumpata huyo mwanamke wake wa ndoto zake. Mwenyewe anasema wife, kabla hajamfanya awe wife anamtengeneza awe level yake. Bana bana, karibu sana. Hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Acha nikupe hii story bana. Harmonize amekuwa ni mwamba fulani hivi ambaye hataki tupumzike kumzungumzia, kwa sababu leo akifanya hili basi jua kesho atafanya lile, na kesho akifanya lile basi jua leo atarudi kwenye hili. Yes, Harmonize bana kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa anatuonyesha hapa kwamba kuna mtu alikuwa anachat naye anaitwa Royas Dad. Royas Dad, yes. Royas Dad huyu anaonekana ni muuza magari kama sijakosea wa South Africa huyu. Sasa hapa ni kama DM, wanachati DM, lakini huko juu ni kama kuna messages zingine ambazo hatujaonyeshwa, lakini hii ni screenshot ambayo inaonyesha Harmonize anamwambia huyu Royas Dad, anamwambia kuna mtoto wa mtu anataka kuwa boss. Huyu Royas akacheka, alafu chini hapo ni kama ameweka kiasi kwa in terms of dollar, kaweka kiasi cha pesa. So huyo mwamba ni kama anamtajia bei ya gari hilo, afu akamwambia na kuendelea, afu akamtumia rangi za magari. Naona amemtumia nyeusi pamoja na nyeupe. Ni Range hizi, samahani kusema tu gari haitoshi, ni gari aina ya Range according to our resources, zinaitwa Range, sio Range, Range, yes. Lakini Harmonize huku ni kama anamuuliza ni kwa muda gani, yani zitafika kwa muda gani. Huyu anamuuliza Royas Dad, anasema ni kwa muda gani ambapo ndaamka zikawa pembeni yangu hizi gari, unaelewa eh? When you wake up next to me, you are boss lady automatically. Hiyo gari iwe zawadi kwa ajili ya boss lady. Huyu Lawyers Dad nikaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye kwenye Insta story akawa ameshare, si Harmonize alimention, kwa hiyo yeye alivyokuja kuishare ile kwenye Insta story yake akaandika let's go just a week buddy. Kwamba twende twende, yani ni wiki moja tu mzigo unatua. Sasa ni nani mwenye bahati hiyo ya kuwa na Range mpya town? Sijui amechagua black, sijui amechagua white, sijajua, ila ndo hivyo, Range mpya town, new boss lady in town. Drama kama ni nyingi sana kutoka kwa Harmonize, sijui niziite drama au niite showbiz. Wacha niite showbiz, sitaki maugomvi na watu tena wa Makonde, kama sitaki. So showbiz ni kama zimekuwa nyingi sana kwa Harmonize. Leo katufanyia hii, kesho anatupa ile, kesho anatupa ile, lakini this time around ametupa showbiz ya Range mpya town. Unajua ana Range nyingine ambayo amenunua juzi kati hivi, lakini sasa hivi pia anashare ujio wa Range nyingine kwa ajili ya boss lady. Sasa sijajua boss lady ni yupi huyo boss lady mpya town, maana mara ya kwanza alitoa Range mbili kwa Kajala, huyu ambaye ni ex girlfriend wake, lakini sasa hivi sijajua kama atampa mbili tena huyu mpya au atampa moja, lakini ni Range ambayo mwamba kaidhamiria. Lakini apart from hiyo Range, ni mwamba ambaye pia anatarajia kutoa video mbili.
Harmonize, mbona kama utupi hizi break kwa ajili ya hizi showbiz ambazo unafanya? Lakini ni Harmonize huyu huyu ambaye juzi kati tu ametoka kuambiwa bye na Angela, like bye Konde Gang and thank you darling, like hey, kwa heri Konde Gang na asanteni sana. Hajajibu chochote, sijui kama wamejibu privately, lakini publicly hawajajibu chochote. Hawajajibu chochote, lakini Angela alitoka public kuaga kwa herini na asanteni, lakini Harmonize amekuwa quiet na Konde Gang kwa ujumla hawajajibu chochote. Ila mimi ninachojaribu kusema ni kwamba Harmonize na showbiz zake hataki kabisa kutupa break. Anataka tupe hili, kesho lile, kesho kutwa lile, lakini nataka nikukumbushe kwamba ni Harmonize ambaye anaonekana kutojali wala nini. Yani he don't care wewe utamchukuliaje, he don't care utasemaje, he don't care utafanyaje. Anachojaribu kufanya yeye ni kuprotect hisia zake. Hisia gani? Hisia za kimapenzi hayo obviously. Tumekuwa tukimshuhudia Harmonize akiwa kwenye mapenzi na watu kama wawili watatu hivi, na tunamwona jinsi anavyojiacha. Tulimuona kwa Wolper alivyojiacha. Mwamba fulani hivi ambaye hataki mambo mengi bana, mimi nimekupenda mtoto wa kike, we enjoy tu. Kwa Kajala tuliona mara ya kwanza walikuwa pamoja, ikaenda ikaenda wakaja wakaachana. Tunajua ups and down kwenye mahusiano huwa zinakuwepo, lakini akatumia nguvu kubwa sana kutuma maua mengi sana kwa Kajala, kadi nyingi sana, chocolate nyingi sana, mpaka kununua magari. Wewe ungeweza wewe kukataa Range mbili? Nazungumza na mwanangu fulani hivi, mtoto wa kike yuko zake maeneo fulani hivi, sitaki kuyataja jina, ila kama ana skuti sana, zinakuja Range bana, I'm sorry, come back to me. Ungekataa? So hiki ni kitu ambacho Harmonize alikifanya kwa Kajala, kama babe, I know I messed up, lakini nataka ku make up hiki kitu, so I'm sorry, these are cars for you, Range baby. Na nafikiri alikuwa anatake care mambo ya mafuta kwa sababu according to watu fulani ambao wana akili kubwa sana wanasema kwamba you have to take care your baby girl, kwa sababu girlfriend wako ni baby girl, mke wako ni baby girl to you. You have to take care of her. So Harmonize ali did his part very good, kwa sababu tuliona jinsi gani anamtake care Kajala, zile vacation Zanzibar, South Africa, Dubai, kawaida kabisa. Range tulikuwa tunaona mtoto Range anavimba nayo town. So this time around Harmonize amedhamiria kabisa, I mean amedhamiria kuonyesha mapenzi yake ya dhati kupitia Range kwa mtoto mwingine wa kike ambaye amekuwa akiannounce sana kwamba huyo mwanamke atakuwa tayari kumuita babe kama akimpatia gari, lakini pia anasema hataki amchukue huyo mwanamke amuoe, amuite mke wake bila kumweka kwenye level sawa na yeye, kwa sababu according to him he's rich. According to Harmonize anasema yeye ni tajiri bana, so hawezi kuwa na mwanamke ambaye amemzidi na anataka amweke kwenye level yake, alafu ndo mambo mengine yaendelee. Sema ndo vile tu Harmonize anamchukulia Sophie kama mdogo wake, ila ingeflow kama angepita na Sophie like, hey, hey, you want me baby girl? Okay, want you back and keep that range. You know, you are a boss red, new boss red in town. Hey! Bana Harmonize na mambo ya range bana, mimi sitaki bana, kwa sana nishtua. Mtu hata kibajaji huna, hata baiskeli huna. Watu wanatangaza dau la range huko. Mimi naogopa ujue. Haya, ndo Harmonize huyo na mambo ya showbiz. Range mpya town sijajua itafika lini, ila according to Royal's dad ni ndani ya wiki tu anatakiwa wasubiri. Lakini je, huyo new baba in town wa Harmonize ni nani? Mimi sijui bana. Endelea kukaa karibu na Rick Media. But what's your thoughts? Iko sawa kumwonyesha mpenzi wako na marange jinsi gani unampenda? Hem, niambie kwenye comment yako hapo, kwa sababu Harmonize anawatenga maboyfriend wetu huko mtaani. Mambo ya range hawawezani nayo. Sasa inakuwaje? Watatuspoil vipi? Harmonize, mbona kama unawafanyia ugumu ndugu zako? Hem, niambie kwenye comment hapo, unaona iko sawa sana au kama ana kulay down kwa sababu unaona boyfriend wako hakuspoil vizuri, au wewe kama ndo boyfriend mwenyewe unaona kama umspoil vizuri girlfriend wako, ha? Au mke wako, Au mchumba wako? Vipi? Imekaa sawa eh? Au naongeza sauti? Bye.